Kina Baba Levo, wakina Mwijaku, wakina Dota Kumbuka, wakina Chibaba, niwaambie na wao pia ni moja ya watu ambao wanakuwaga wananiona Mr Pimbi kama ni low quality, kama low product hivi, product isiyokuwa na power, he is not content, ndo maneno yao. So nataka niwaambie hii sasa picha inakuja kudhihirisha na kuonyesha ni namna gani ambavyo mimi nakubalika kuliko wao. Inawezekana wao wanatembelea upepo wa Diamond Platnumz, inakuwa ni rahisi sawa kujiona tayari ni wakubwa kwa sababu ya upepo wa Diamond Platnumz. Mr Pimbi nimesimama for the first time bila upepo wa msanii yoyote yule, bila upepo wa msanii yoyote, nikiwa nasimama napiga fakti zangu mpaka nakuja kufanya kazi na Rayvanny. So mimi ni tofauti na wao ambao wanatembea na upepo wa msanii. Mimi sijawahi kutembelea upepo wa msanii, na kama hata ukinichunguza sio mtu wa shobo kwenye shughuli za wasanii. Hapana, siwezi kujipeleka fronti, siwezi kwenda kujipeleka peleka, sijui, hapana. Muda utafika wao wasanii ndio wataniona mimi ni potential, watanialika na tafika kwenye shughuli zao, ama mtu yoyote ana shughuli yake akiniona mimi ni potential atanialika, nitafika. Hajanialika mtu siendi.
Hapo umezungumza upepo, nikakumbuka nimemsikia Mwijaku mpaka anasema anataka kumuomba msamaha Harmonize. Value inaendaje hapo? Kwa sababu ni mtu wa fact, eh? Mpaka unaona mtu ambaye labda anazungumzia watu, anatoa fact, anataka kumuomba tena msanii msamaha na aliondoka. Wewe unahisi ile value ambayo wewe unatema cheche, unasema Diamond kakosea, unasema Harmonize kakosea, Rayvanny labda kakosea, kapatia na nini na nini, mtu anakuja kuanza kuomba msamaha na wakati alikuwa anamponda. Hii inatoa tafsiri gani?
Kwanza kuna kitu kinaitwa status. How to maintain your status. How to maintain your status ni namna gani ambavyo unavyoilinda ile brand yako. Kuna vitu ukivifanya vinakuwa kama vinakushusha, vinakupromosha. So kitu anachokifanya Mwijaku hawezi kuona athari yake leo. Athari zake ziko kesho, kwa sababu wewe unafanya kazi na Diamond Platnumz leo. Kwanza ulikuwa unafanya kazi na Harmonize, umetoka kufanya kazi na Harmonize, umeenda kwa Diamond Platnumz, na baada ya kufika kule, afadhali ungekaa kimya aliyoko huko, kwamba akatoka kwa Harmonize akaenda kwa Diamond Platnumz na akamkandia Harmonize. Saizi yuko kwa Diamond Platnumz, anafanya kazi na Diamond Platnumz, ameshaanza kumisi kurudi Konde Gang. Unakosa nani? Unakosa msimamo. Yaani ni mtu ambaye kila mtu akikuangalia hivi anakuona wewe ni mtu ambaye huna msimamo. Vitu hivi ni vitu ambavyo athari yake huwezi kuiona leo. Kuna watu watakwambia, ah, wewe mbona mkubwa? Hapana, athari yake huyo ni leo. Wakina Q Chief, wakina Daz Baba, wakina Feruzi, wakati wanashuka hawakutegemea kama watafika huku. Leo hii wameshuka, lakini kilichowashusha ni vitu vidogo kama hivi ambavyo leo wewe unavichukulia poa, kesho kesho kutwa vinakuja kukugharimu kwenye maisha yako. Unamuona Diamond Platnumz, mmoja ya watu ambao mimi napenda kuwasifia sana, anapenda sana kutumia fursa. Wapo wasanii wengi sana wamepata ukubwa kuliko waliokuwa nao ukubwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz amejua kuutumia ukubwa wake kwa wakati sahihi. Leo hii ni rahisi sana kumuona Diamond Platnumz anaporomoka kimuziki, lakini sio kuporomoka kiuchumi. Wasanii wetu wa Afrika Mashariki wakishaporomoka kimuziki na uchumi wao unaporomoka, which is wrong. Wapo wenzetu wale wakina Snoop Dogg Dogg, wapo wakina Kanye West, wakina Jay-Z hawafanyi vizuri kama wakina Cardi B, wakina Nicki Minaj, wakina nani, wakina Migos, lakini ndo wasanii matajiri kuliko hao wakina Migos. Wakina Snoop Dogg Dogg ndo wasanii matajiri. Wasanii ma legend kwetu kwa wenzetu ndo wasanii ambao ni matajiri kuliko hawa upcoming wanaofanya vizuri. Why? Ni kwa sababu wakati wao waliutumia vizuri, wakainvest, na leo wanakaa hivi wanakula matunda. Ndicho kitu ambacho wanakifanya Diamond Platnumz. So nitaka kurudi kukuonyesha hiki anachokifanya Mwijaku, athari yake itakuwa iko wapi. Atajikuta hana sehemu pa kwenda, hana sehemu pa kushika, amebaki man alone with no help. Alafu wewe sio content tena, hamna mtu anayekutaka tena.
Sawa, umepewa zawadi ya picha kali sana, nzuri, kubwa, ina gharama zake, si ndio? Tumeona tena msanii ambaye umekuwa ukimkosoa sana Harmonize kajiweka tena kwenye bango, anasema yuko single. Wewe unaletewa picha na shabiki yako, eh? Inaonyesha kabisa kwamba mashabiki wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, sio wewe sio ndo unajiweka, eh? Hem, tuongee kwanza kidogo, mtu mpaka anajiweka, yani inamaanisha kwamba Mvuto umepungua mpaka inabidi sasa ajiweke kwa watu wamuone.
Exactly. Mvuto wa Harmonize umepungua kwa sababu wakati yeye anatafuta picha yake apeleke, analipia watu, analipia kila kitu, analipia kampuni wachore bango lake, analipia pale wanabandika. Mr Pimbi inachorwa kwa gharama za mtu binafsi. Mtu anasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa gharama zake kuja kunipatia picha kama hii. Hii ndio thamani. Ukisikia kupanda value, kupanda thamani ndio hivi. Hupandi thamani kwa kitu kingine, thamani ni hii.
Tena unaitwa na president.
Unaitwa president kabisa, CEO of Pimbi Empire. Ni jambo zito sana. Mimi namshukuru sana Mungu kwa kweli, kwa sababu haya yote sio kwa nguvu zangu, ni nguvu za Mungu, ni nguvu za mashabiki zangu, nyinyi media, baba yangu Nabii Mkuu Devi amekuwa akinipigania kijana wake, akiniombea. Bosi wangu Azizi wa Huba amekuwa akinipa energy. Wakati mwingine nakata tamaa, ananiambia Mr Pimbi you can do it. Ananiambia Mr Pimbi, Azizi ananiambia Mr Pimbi, unajua wewe ni mtu wa pekee, alafu wewe una kipaji, wewe ni mtu ambaye nikiangalia siwezi kukufananisha na Mwijaku, Baba Levo wala Chibaba. Wewe ni mtu ambaye hawa watu umewazidi. Aliniambia Azizi, ni swala la muda tu, hawa wote watakuwa chini yako.
Sawa, Mr Pimbi, jana tulifanya interview ya wewe pamoja na Zuena, ukawa umempa kadi yenye milioni 20. Watu tukatamani kuendelea zaidi kuhusiana na kile ambacho ulikuwa umemwahidi. Tumeona leo video ambayo umefika naye moja kati ya kituo cha TV, umembeba, mahaba ni mazito sana. Kwanza tuzungumze muhusika mwenyewe ambaye tuseme ndo kampa umaarufu huu, Zuena ambaye ni Diamondplatnumz. Komenti yake kwanza ni ipi kwako? Labda kuna bless au kuna namna yoyote umepigiwa simu bana, usiendelee kumtumia huyu binti na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mrembo ambaye inaonekana bila Diamond watu wengi sana wasingemfahamu.
Mimi kwanza nimepata bless kutoka kwa Diamondplatnumz na nimshukuru Mungu. Na hapo unavyoongea na mimi nilipigiwa simu na Diamondplatnumz mwenyewe akaniambia, bana Pimbi, na kuona una bang na Zuena, nimekukabidhi. Mimi ni kama baba yake, mimi ni kama mtu ambaye nimemtambulisha Zuena kwenye ulimwengu wa sanaa. Kwa hiyo mimi nimekukabidhi kwake, tafadhali naomba mlinde, naomba mchukulie zaidi ya hivyo ambavyo wewe unavyomchukulia. Jitahidi sana kumpa connection. Diamond anasema jitahidi sana kumpa connection. Huyo ni mwigizaji, najua wewe Mr Pimbi ni mwigizaji, mpe connection huyo binti, jitahidi kumpa network kwenye masuala yako ya movie na vitu kama hivyo. Nikamwambia Diamondplatnumz, nikamwambia hilo swala limeisha, mimi nimeshaongea na tajiri wa Uber, producer anaitwa Azizi, nimempa project ya Zuena, nimemwambia bana, unaonaje Zuena akiwepo kwenye Uber? Tajiri wa naye amesema, Azizi amesema it's okay. Zuena ni brand kubwa, unaachaje kuipokea brand kubwa kama hii? Kwa hiyo ni neema baada ya neema na ni baraka juu ya baraka. Na mimi vile ambavyo nimekabidhiwa na Diamondplatnumz limekuwa ni jambo jema.
Hili penzi la kwako na Zuena liko serious kwa kiasi gani?
Liko serious kwa kiasi kikubwa, tofauti na watu wanavyofikiria. Kuna watu wanaochukulia kiki, kuna watu wanachukulia hao wana trendi. Hapana, mimi nitawathibitishia. Unakumbuka ndoa yangu ya kwanza ilikuja hivi hivi, watu wakasema kiki kiki, mwisho wa siku ndoa nani amebisha?
Kwa hiyo Zuena atakuwa mke wa pili
Exactly, mimi Muislamu, mwisho ni wanne.
na mke wako amekubali?
Yeye pia Muislamu. Hakuna Muislamu anayekataa.
Amekubali? Amekubali.
Amekubali.
Kwa hiyo utamuoa Zuena
Bila shaka.
kabisa?
Wewe hutaki. Hutaki. Ndoa ni jambo la heri. Tena Mungu amesema ndoa ni jambo ambalo halipaswi kucheleweshwa. Linatakiwa lifanyiwe haraka iwezekanavyo.
Kwa hiyo chap chap.
Chap chap, chap chap tutawaiteni. Kwanza tuna Valentine Day na mvisha pete.
Kwa hiyo Valentine Day tutakuwepo.
Nawakaribisha mje Valentine Day na mpiga pete Zuena, mje waandishi wa habari mshuhudie namna ya uvishaji wa pete. Pete ambayo itakuwa na thamani kuliko macelebrity wote waliowahi kuvishwa pete.
Ya shilingi ngapi?
Harmonize sikamvisha pete yule mwanamke wake. Pete sio kuwa na thamani, pete ya mabati mabati. Mimi simvishi mabati mabati. Madini mazito. Wewe dini la Tanzania unaweza ukaligusa wewe?
Unatoboka.
Dini la Tanzania unaweza ukaligusa wewe? Njoo tarehe 14.
Sema kuna watu wanasema Zuena hakufai.
Kivipi?
Hanifai kivipi? Kama mimi nimeona ananifaa, afu kuna wadau wanasema hanifai, hayo wao wananiambia hanifai kivipi?
Anasema haendani na wewe.
Kuendana kivipi?
Hamuendani kabisa.
Kwamba yeye ni mrefu mimi mfupi.
Wewe na mcharuko.
Mcharuko, mimi nimependa ucharuko wake. Mimi mwenyewe mcharuko, mimi unanionaje? Mimi mwenyewe ukinivuruga tunavurugana.
Basi sawa. Kutoka Burundi umejihakikishia sasa una mashabiki wengi sana. Taifa ni kubwa, tunaona namna ambavyo wasanii wakienda na vitu ambavyo huwa vinaendelea. Chochote cha kushare sana mashabiki zako baada ya kupokea zawadi hii kwa mtu ambaye amejitoa kutoka Burundi mpaka Tanzania?
Mimi nimwambie ndugu yangu aliyetoka Burundi pamoja na familia yake pamoja na watu wa Burundi wote, niwaambie tu kwamba nimepokea zawadi kwa mikono miwili, na mimi nitahakikisha na kanyaga ardhi ya Burundi, na mimi nikileta shukrani zawadi nitaileta Burundi kwa miguu yangu na mikono yangu, nitakabidhi. Na mimi jamani, mlichokifanya kwangu ni kikubwa. Mimi sitafanya picha, mimi nitafanya mambo mazito mazito. Mimi sitafanya picha, nitafanya mambo mazito mazito. Tamuuliza ndugu yangu kama hajajenga, unaonaje nikujengee? Kama una kiwanja, unaonaje tuchukue kiwanja? Una gari la kutembelea huna, unaonaje tuchukue gari? Yeye alizike. Mimi nakuja Burundi.
Sawa basi, mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na Mr Pimbi, mzee wa fakti, zawadi yake ya picha na